Nisikilizeni kwa makini. As much as hakuna gari imeshikwa kwa accident, hakuna witness aliona akigongwa, hakuna aliyeshikwa, simu ya Chira haijakuwa recovered, koti yake haijakuwa recovered. As much as mmepeana results akiwa ameshazikwa, with I Peter Kioi still believe aliuawa. Chira was killed. Na
Mwambieni girlfriend yake Hannah Benta before atoke kwa mochari hapo alisema nini? Hii sio nini? Hii sio accident. So girlfriend wake ni chizi pia. Hizo ndio results zenyu, okay. Au madaktari wenyu hao, au madoctors. Hiyo postmortem, haki ya Mungu, mko na bahati sina pesa.
We my people, mambo inaendelea kuchemka. Spirit ya nani ya Brian Chira haiwezi kubali, haiwezi kubali. Baba Talisha, please, I beg you in the name of the Father, the Son and Holy Spirit. Baba Talisha, Baba Talisha. Hey, guys, Baba Talisha amepeana results ya postmortem. But
Simona ndio hii hapa. Multiple organ injuries and blunt head trauma yenye iko hapo inaandika force trauma kwa kichwa. Simona pale imeandikwa RTI, meaning that was a road accident incident.
jiulizeni ni kwa nini amerelease hiyo result ya postmortem wakati ambao Chira alikuwa already amezikwa, eh? Mbona hawaku release before? Watu wameshinda wakiulizia postmortem, postmortem. Hmm? Baba ya Talisha amesema baba nani Brian Chira alipata accident.
I want to talk like three things about Brian Chira. These fake friends at the family, they have failed Chira. Shame on you. Shame on you. I didn't know Chira. Sikuwa nimemfollow. Sijui even these other friends wenye mnaita sijui akina baba something, I don't know. But let me tell you, you have done something that look good. But to some of us, it look greedy. Greedy for money.
Nisikilizeni kwa makini. Whether mnaniua ama mnanichinja kwa butchery, mnichinje mutengeneze naye matumbo yangu mutura. As much as hakuna gari imeshikwa kwa accident, hakuna witness aliona akigongwa, hakuna aliyeshikwa, simu ya Chira haijakuwa recovered, koti yake haijakuwa recovered. As much as mmepeana results akiwa ameshazikwa, with I Peter Kioi still believe aliuawa. Chira was killed. Na hakuna penye nilisema Mwiti ameua, nimesema kama kuna story anajua apeane. Nasikia nyinyi? So hiyo nisione kuro karibu na mimi na niambie ulisema Mwiti ameua. Nimesema kama anajua story. Na mimi, the government of Kenya should know this. Mimi ni kutoka kwa Mungu. Na kama mkiniua narudi kwa Mungu.
Haikuwa risasi. Alipata accident na lungs ndio zilikuwa zimeumia. Hey, acheni niwaulize kama ni lungs zilikuwa zimeumia, hata kama nyinyi, hata kama sisi hatuna akili. Juu amesema hakuna risasi hapo, sio risasi. Kama alipata accident akaumia kwa lungs, hizi mashimo zilitoka wapi? Eh? Hizi mashimo mbili za risasi zilitoka wapi? Juu watu sio wajinga. Aya, ni nani alikuwa kwa scene? Aya, picha ya kwanza kabisa, mbona hajaumia? Picha ya pili kabisa, mbona ndio amebondeka hivyo? Ni nani aliyechukua hizo picha? Mimi naye siogopi, mnifanyie kile kitu ambacho mnataka. Aya, kitu ingine guys, ni nani hawa wenye walikuwa na Brian Chira pale? Hii kitu ilikuwa planned. Ni vile tu sitaki trouble, ningewachimbulia maneno, lakini najua Peter Kioi na Mwiti, they are very sure of what happened. Na nagoja, unaona hizi pesa zikiisha ndio mambo italipuka, because this money is root of evil.
Mimi nawaambia ukweli guys, siwafichi. Mambo italipuka guys, kutakuwa kubaya, kila kitu itakuwa inaji. Chira is not dead. Chira soul ya nini, spirit ya Chira itawasumbua, itawasumbua. As we speak right now, TikTok ya Samuel Githaiga imeenda, TikTok ya Mwiti imeenda, TikTok ya Malisafi zimeenda zote. Lakini nataka kuambia kitu, hiyo haikukuwa accident. Baba Talisha, please fear God. Baba Talisha, fear God and God will set you free. God will protect you. Na mbona Baba Talisha utaki tukisoma tu polepole, unapitisha kupitisha tu, eh? Hii ni Kenya guys, hii ni Kenya na money is everything in Kenya. What if? Anyway guys, if you are wise enough, you know what happened to Chira. Chira alipigwa risasi na akabebwa akapelekwa, na mbona hii ni kitu ilikuwa planned, tutamfanyia hivi, alafu ni wapi hakukuangi na CCTV kwa barabara? Oh, ile barabara ikuangi na CCTV by the way. Sasa after kumpiga hizi marisasi, juu watu watataka kujua, tutampeleka huko kwa hiyo barabara, eh? Alafu tutasema aligongwa. Hata maybe hata because maybe hata unaweza fikiria after sasa kunini, sijui kama mmeenda kwa Telegram yangu mkajionea, nimeweka picha ile ingine ya kwanza na picha sasa hii ya pili. Picha ya kwanza ni yenye alipigwa risasi mbili, na hiyo picha ingine ya pili ni yenye amebondeka sasa. Maybe hata Chira after kudungwa hizo marisasi alichukuliwa kitu ingine akagongwa hivi, akagongwa hivi, akagongwa hivi, hiyo kichwa ikajifanya hivi. Maybe. Lakini nataka kuwahakikishia ya kwamba kuna watu watatu wenye wanahusika na watu wanajua chenye kili happen. Hiyo it was no longer an accident guys. Wenye wanasema ati why is Shosho not fighting for justice for Chira? Shosho is busy. Nasikia hata wengine mnasema oh, Shosho, huyu Shosho anakaa aje, anaweza enda aje vacation, aache kaburi ya Brian Chira. Guys, it doesn't matter. Alafu pia Shosho alisema aendi vacation saa hii, anagoja watoto wafunge ndio waende vacation. Kaburi ya Chira achaneni nayo, hata kama wataenda watoe nguo wamuchimbue, waibe hizo ma casket, waibe hizo ma graduation gown, haina shida, haina shida, we don't care about it. Lakini guys, kizeni, hiyo haikukuwa accident. Tuambiwe ukweli, mwenye alikuwa wa kwanza tuletewe. Why is it that hii kitu inakaa hivi ni kama kitu iko imefichwa? Hii kitu itakuja kulipuka, I swear. Brian Chira soul will never ever rest. Hiyo spirit itawaandama mpaka waseme chenye kilimuua. My friend, this is a sacrifice rejected. Mtakuja kuniambia ati wanajifanya oh, sijui nini, ilikuwa accident, aliumia lungs. Yes, aliumia lungs. What about hizi mashimo zenye ziko hapa? Kitu yenye inaonekana tu hamwezi danganya. Danganyeni makondoo, sisi sio makondoo. Wacheni niwaambie, kila mtu, kuna watu wenye wanajua what happened. Mimi I have anyway, it's okay. Lakini kuna watu wanajua what really happened to Brian Chira. Guys, hata kama ulikuwa umeona hiyo picha mbili za Brian Chira, tafadhali ninawaomba muende tena kwa Telegram yangu The Ivano TV, ile yenye iko na kale kanini ka profile ka emoji ka yellow. Juu watu nimefungua wakafungua na manini mingi sana. So endeni hapo mukombee hizo picha mbili, alafu muniambie difference iko wapi. Muniambie hiyo ni accident gani. Watu si wajinga bana. Na wacheni niwaambie, Chira before apigwe marisasi alikuwa mlevi. My friend, wacheni niwaambie, huyo mtoto wa watu alisikia uchungu. Mtoto wa wenyewe alisikia uchungu. Hakufaa kuuliwa hivyo. Hata afadhali walimkata tu mikono. Afadhali walimkata mikono na wakamwacha hivyo. Ama afadhali wangemkata tu miguu akuwe kiwete na wamwache hivyo.
Kuliko kuzima nyota completely. Munajua huyo kijana vile alikuwa mchopi, alipatanga A. My friend, huyo kijana KCSE alipatanga A. Hiyo ni nyota, ilikuwa shining star. Hiyo ilikuwa shining star to that family. Alafu mnakuja hapa mnatuambia, oh, familia ilikuwa imesema. Mbona mlikuja mkatuambia familia wamesema msitangaze postmortem result? Why is it that now familia imeitikia mtangaze postmortem results? Ndio nawaambia hiyo spirit itaendelea na kuwa confuse, itawa confuse mpaka mtakuwa mnasema one by one. Mimi nilikuwa nimeambiwa hivi, nilikuwa nimeambiwa hivi, nilikuwa nimeambiwa hivi. Kila kitu itajileta na itajiandika. Nyinyi hamuoni kama hii kitu ni kitu tu inaonekana, alafu hamtaki watu wakiongea. Each and every one, as long as you are a Kenyan citizen, you have the right of speech, you have the right, you have the freedom of speech. Hakuna no sugarcoating here. Hakuna kushinda tukificha ficha na ni kitu inaonekana. Mimi nami mkitaka kunifanyia nini, kujeni mnifanyie hivyo. Kwani tukinyamaza hivyo, nasikia kuna mwingine pia TikToker, huyo dem mwenye ni celeb, bado pia yeye amepata accident. Muliambiwa mtaisha nyinyi wote, mkaona kama ni mchezo. One by one. Get ready for now. Wenye munapatanga malion za bure, get ready. Get ready. They are coming for you. Hatujui next ni nani. Tukinyamaza hivyo ati aliuliwa na sijui nini, ati aliuliwa na accident na watu wanaona sio accident, tutaisha sisi wote. Prr. Mkitaka munifanyie chenye mnanifanyia. Anyway guys, continue subscribing to my channel, share, like and turn on the notification bell. Bye bye.
Wakati nilitazama mwili wa Chira, ukigongwa na gari, number one, the impact itself, hata kama umegongwa na side mirror, ukianguka utavunjika. So what did I do? Nilienda nikainua mikono ya Chira mara ya pili, nikaishika hivi kuangalia kwamba hakugongwa, hakuvunjika. Nikapindua pande ile ingine.